Saa zingine tunaonana lakini kazi mingi sana. Lakini sasa chukua hii nafasi. I know you will recognize the MCAs because I'll not invite them. And then you can say a word. Thank you very much.
Asante sana. General Overseer Wandera, bishops wetu, senior bishops walio hapa, bishops wateule wenye wameteuliwa siku ya leo, viongozi wa kanisa hili letu ikiongozwa na rafiki yangu Nabii. Nataka nichukue nafasi hii kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anisalamie. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa, kabla sijanena, nataka niombe msamaha General, kwa sababu nimefika kama nimechelewa, na sio kwa sababu nilikuwa napenda kuchelewa. Mnajua kawaida yangu, hata nabii akija Eldoret, kama anakuja wiki mzima, huwa ninashinda na yeye wiki mzima yote. Lakini leo hata kama naona mmepatia mama nafasi hapa, lakini yeye ndiye alichelewa kuniambia kuna maneno hapo mbele. Ni jana tu ndio aliniambia tuko na maneno namna hii, na nilikuwa na mpango ingine, lakini nikasema nitakuja hata kama nitakuwa nimechelewa, lakini nitafika. Mimi niko na maneno mawili peke yake. Kwanza, Generali, nataka nikutume na salamu zangu umpelekee nabii. Mweleze nabii bado niko pale pale na mimi ni mtu wake kabisa. Unajua, nimesikia wazazi wangu wakisema nikuje hapa. Mimi ni wenu. Kama wazazi wote wako hapa, si mimi ni wenu jameni? Na wakati hata bishop, wakati nabii alikuja mara ya kwanza, na mshahidi wangu ni bishop wetu, mimi ndio nilimkaribisha, mimi ndio nilipanga maneno yote nihakikisha kwamba amekuja kutuhubiria Injili. So siku ya leo nataka tu niseme ya kwamba tumefurahi sana, na pia nataka nimpatie bishop wetu hongera na pongezi, kwa sababu mwisho niliwacha tukio kwa ile kanisa pale, ile ilikuwa ya mabati, lakini naona umefanya kazi mzuri sana bishop na waumini wako. Na kwa sababu unajua mimi ni Mkristo bishop, na mimi ni mtu najenga kama kanisa, na nilisema hata siku yangu ya mwisho, siku yenye nitakuwa nimeenda, msiongee kuhusu hii maneno ya shule nini nini, mseme tu huyu mtu alikuwa muungwana, alijenga makanisa. So bishop, nimeona hujaweka tiles, nitakuja nikusukume kidogo kusukume hata wewe hii kanisa yetu ing'are. Na ya pili, jameni, mimi nataka niwaambie watu wa kanisa hili na msikie kwa umakini sana. Hili kanisa, wakati wazazi wangu walijoin kanisa hili, mambo ilikuwa mingi. Wanasema unajua hii kanisa ya Awuor, unajua hii kanisa ya Awuor. Mimi mwenyewe nikachukua nafasi, nikatafuta nabii, nikamuuliza maswali mbili matatu. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya wengi na watu wengi ya kwamba kama kuna kanisa wanasanya kila mtu, hawana ubaguzi, ni hii kanisa. So watu wengi wawache fitina. Unajua fitina ni mingi. Unajua zamani Bishop, nikuambie, fitina ilikuwa kwa makanisa hizi zote. Ungesikia mtu ya Catholic anasema hataki mtu ya SDA. Ungesikia mtu ya SDA anakuambia sijui hataki yule. Lakini for the first time nikapata hii kanisa imesanya kila mtu. Na mnajua nyinyi bishops wetu na pastors wetu na makanisa zetu, kazi yenu kubwa ni kuhakikisha kwamba mnatuhubiria, kutuelekeza na kutupatia hope ya maisha. Si ndio kweli? Kwa sababu watu wengi wenye wamekuja kanisa hili, wale wamefika mwisho, wale waamini kama bado kuna maisha ya kuishi, lakini wakija hapa wanapata hope na wanafunguliwa mpya. Na ndio kuna siku nyingine mtu aliniuliza swali, wacha niwaambie leo. Kuna mtu aliniambia, sasa wewe ulikubali aje wazazi wako wa kanisa ya Awuor? Nikamwambia huyo mtu, wewe chunga sana. Labda kama hata huyu babangu angekuwa ameenda kanisa ya Awuor angekuwa amekufa. Sasa wewe wachana na wao kabisa, na mimi hata mimi mwenyewe niko hapo. Kwa sababu ile kitu tunahitaji kwa kanisa ni kanisa inahubiri Biblia na inahubiri Mwenyezi Mungu. Si ndio jameni? Unajua makanisa wengi kuna utapeli mingi. Kuna utapeli kwa makanisa mingi. Lakini we are not the one to charge. Lakini sisi tunaweza angalia from far tuseme you are among the best churches in our country. So nataka ni encourage, niwaambie muendelee. Mimi niko na nyinyi. Bishop, sasa naona umekaa starehe sana. Naona hii kanisa yako sasa uko mbele. Unajua Bishop ananiambia sasa ati yako na wafuasi zaidi ya 3,000 na hata kanisa imekuwa ndogo. Sasa kwenda mbele tutasaidiana na wewe. Wewe tu ndio ulinipotelea, alafu unasema ati mimi nimepotea. Na ya mwisho kabisa, kwa sababu sisi wote ni Wakristo tuko hapa. Mnajua sisi tunahubiri hii ya dunia, si ndio? Sisi tunahubiri hii ya tarehe 8 mwezi wa 8, sijui bottom up, sijui nini, sijui nini. Lakini aje bishop na hao bishops mnatuhubiria ile ya milele. Si ni kweli? So sisi tukihubiri yetu ya dunia hapa, kitu ya muhimu sana yenye mimi nataka niwaombe kama kanisa. Bishop, umegusia maneno ya 2007, 2008 kwa sababu labda hatukusikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini nataka nikuhakikishie Bishop ya kwamba even from 2012, kama ungeona vizuri sana, Uhuru Kenyatta na rafiki yake William Ruto walitumia kanisani na madhabahu wakaombewa ili tukapata uongozi na damu haikumwagika. Na mimi nataka nikuhakikishie hapa Bishop, sisi pia hatuwezi legeza hiyo kamba. Hatuwezi kukubali uchochezi. Kando na nyinyi mtuombee, tuko na kazi yetu na jukumu kubwa sana kama viongozi, tusimame imara na tuambie watu ukweli. Si ni ukweli jameni? Kitu ya muhimu tuombee nchi yetu, na mimi nataka niwahakikishie katika kanisa hili hakutawahi mwagika damu tena. Tunaelewana? Hatutawahi mwaga damu tena kwa sababu ya maneno ya kisiasa. Kwa sababu sisi wote tumejua ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupeana viketi. Kazi yetu ni kuomba kura na kuhubiri injili ya hii dunia. Nyinyi mtuombee na muombee nchi yetu na mtuhubirie ya mbinguni. Lakini Bishop, mimi siwezi chelewa, hata hii ya dunia nitafanya, lakini ya mbinguni nitakuwa mbele. Kwa sababu ni hasara sana uhangaike hii dunia tena uende uhangaike huko mbinguni. Si ni ukweli jameni? Na mimi nataka niseme nimeshukuru sana. Tumechelewa, nimeambiwa tu ni seme MCS wetu wako hapa. Nataka tu wasimame pale walipo kwa sababu imesemekana kanisa imechelewa. Pale mwisho niko na MCA wangu wa Langas Ward anaitwa Francis Muya, mpigie makofi. Ama mkuje hapa mbele ndio msimame hapa. Msipande madhabahu, msipite hapo hapo. Najua hapo ni mambo tofauti.
Nasimama tu kwa hii ya kwanza hiyo hapa. Unajua wanasiasa wako na maajabu sana. Nasikia kuna mwingine alipata kiti ya bishop imewekwa huko kwa sababu haendai kanisani, akakuja straight akakalia kiti ya bishop. Usiwahi pita hapa, hapa ndio mwisho ya maneno yetu ya hapa. Huyo anaitwa Hilary, ndio MCA wetu wa Kipkenyo, Kipkaren Ward. Alafu huyu mwenye anafuata anaitwa Amos, ni MCA wetu wa Rescos hapa town. Alafu mwenye anafuata ni MCA wangu wa Langas Ward, anaitwa Francis Muya. Alafu mwenye anafuata kutoka Turkana. Ejoka. Si useme moja wewe kwa sababu unatoka Turkana, sema tu jina yako kwa sababu hata sijui jina.
Asante sana mheshimiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Raphael Lopirito, MCA Lokichar. Ukisikia mahali mafuta mingi inatoka, ile mafuta napita pita hapa ikienda, hata nyinyi muonangi, inatoka kwa hiyo uliongo mahali nimetoka. Yeah. Hiyo ndio majina yangu, nimetoka Turkana. Nimefurahia sana hii ministry ya Repentance and Holiness. Kimimi, mimi sijui Sudi, mimi naongea mambo yangu. Hii yangu ya leo ni ushuhuda yangu ya tatu. Bado naendelea na ushuhuda yangu. Mimi nimetamani sana sauti ya mzee. Ingekuwa mimi ndio nimeambiwa hivyo hapa hapa, ningeambia tu General Overseer, leta prophet akuje tu anitumbukize kwa maji mara moja tu, mimi niendelee na safari. Unajua sauti ya mzee inakuanga na uzito yake tu. Na kama kuna mtu ako na bahati sana ni Sudi, kwa sababu hii kura kwanza inakutosha. Kama kuna watu wako na kura kwa mdomo hata kabla ya campaign, ni watumishi. Tangu asubuhi nimetamani kusikia hapo kuna washiriki hapo sijui kwa, lakini nikisikia bishop, archbishop, pastors, honorable members, paka sisi peke yetu ndio tumejia hapa hivi. Washiriki wako nje. So can you imagine ile Holy Ghost imejaa hapa ni mingi sana. Roho ni mingi. Kwa hivyo mimi nataka kuwashukuru sana. Kama wewe ni member wa Repentance and Holiness, count yourself very lucky. Very, very, very lucky. Kwa sababu tangu nijue Repentance and Holiness, tangu nijue, nimeona wale watu wana encourage holiness throughout. Hata kwa mafasi, hata kwa maongezi. Mimi kukuja hapa hivi niko na mabishops yangu. I have my bishops. Si kujua kwamba siku moja inaweza patikana hapa hivi, ni bishops wangu ndio wamenifuruta mpaka hapa. So
Bishops wa Turkana wasimame. Bishops wa Turkana.
vile, yes.
Amen.
Amen.
Ndio hawa.
Amen. Sioni mmoja lakini pengine kuna mahali ameenda. Mimi nataka kuwashukuru kwa sababu nyinyi ndio mmenifuruta mimi na bado mko na kibarua ya kufuruta wale wengine, na niliambia Bishop Mark mambo yangu yote, bado na kuomba tu uendelee kuweka mzizi Turkana County mpaka kama kuna watu wako nyuma ni huko jangwani, na ni rahisi kusikia neno la Mungu na watakuja kwa wingi. So I don't regret being here. Thank you very much.
Asante sana. Alafu huyu mrembo pia anaomba kiti kule Kipkenyo, Kipkaren Ward, anaitwa Susan. And then huyu anajiita Hustler number 1 pia anaomba Kipkaren, Kipkenyo Ward, Keter. Jameni mkae chini. Asanteni sana. So ya mwisho General, umenituma ya kwamba viongozi wote wale wetu wa juu ni lazima tuombee nchi yetu. Nimesikia na nitafikisha hiyo ripoti. Mimi ni ule wanaitanga kusema na kutenda, nitafikisha ripoti.
Otherwise, mimi nimeshukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.